Kwa majina naitwa Bakari Ndevu, ni mkurugenzi wa Ndevu The Best Brokers Company Limited. Sisi ni wajasiriamali. Kwa kifupi tumeona uwekezaji mkubwa ambao umeweza kufanyika kwenye saluni hii bora kabisa na ya kisasa ambayo naweza nikakiri kabisa kwamba haikuwahi kutokea katika mji wetu huu wa Bariadi. Kwa kifupi, ni uwekezaji mkubwa sana ambao umeweza kufanyika hapa. Hii inakuja kutuletea chachu na hamasa na kutoa fursa na nafasi pia kwa wawekezaji wengine kuweza kuona kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yetu ya Bariadi, lakini pamoja na mkoa wetu wa Simiyu. Lakini pia unaweza ukafanya tathmini ukagundua kwamba katika uwekezaji huu unaweza ukatoa fursa mbalimbali za ajira kwa vijana. Kwa mfano kwenye sehemu hii kama ambavyo tuliweza kusikia hotuba ya mkurugenzi wa eneo hili, aliweza kusema kwamba takribani watu 34, vijana 34 waliweza kupata ajira, ikiwemo 20 ambao waliweza kupata ajira kipindi cha marekebisho ya ofisi hii, lakini pia kuna wafanyakazi 14 ambao waliweza kupata ajira za kudumu. Kwa hii inakupa picha ya kuona kwamba wenzetu wa wawekezaji mbalimbali wanao nafasi ya kuweza kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kuweza kutoa ajira kwa vijana, lakini pia kuweza kukuza pato la taifa. Kwa mfano ofisi hii imefanyika, kuna vitu vingi vimeweza kununuliwa hapa. Kuna samani nyingi ambazo unaziona ambao katika hali ya kawaida serikali imepata kipato kwa kupata kodi katika mali hizi ambazo zimeweza kununuliwa, lakini pia tuna huduma ambazo zitaweza kutolewa katika ofisi hii kama ambavyo mkurugenzi aliweza kudeclare kwenye hotuba yake na kusema kwamba wateja wote watakao kuwa wanapata huduma katika eneo hili watakuwa wanapatiwa risiti za EFD. Hii ni kubwa kuwahi kutokea kwa sababu huyu anaonekana ni mlipa kodi na ni mdau mkubwa wa maendeleo, kwa sababu anaamini kwamba kodi ambayo itawezwa kupatikana katika huduma ambazo zitatolewa hapa zitaweza pia kuwa chachu ya maendeleo kwa taifa letu. Lakini pia mimi nitoe rai kwa wawekezaji mbalimbali katika mkoa wetu wa Simiyu, fursa bado zipo nyingi, na tunaamini wanaweza wakaja kuwekeza vitu mbalimbali katika mkoa huu ambao ni mkoa wenye tunasema wenye ajenda ambazo ni za kimaendeleo.